Kidogo, alhamdulillah. Assalamu alaykum. Anauliza hivi swali, tuna wanasihi vipi vijana wenye joto katika hii sehemu, katika vijiji vyetu? Nasaha yetu vijana, pindi mtakapoona malumbano na maripuano umri kwanza, kwa sababu mashehe wadogo kiumri kidogo na ujana, zile joto za ujana zinakuwa zinawalipua, analipuka. Lakini mume watafuta wale mashehe vigogo wale wale. Hafidhahullah akasema, panapokuwa fitna watafuteni washehe wazee kiumri, mara nyingi hawa ni muhimu sana. Akatoa dalili nzuri nyingi, miongoni mwazo akasema wakati palitokea fitna mtume kufa sallallahu alaihi wasallam, zilikuwepo kundi mbili. Kundi la Umar amesimama kidete kabisa, akasema man qala anna Muhammadan mata, atakayesubutu kusema kama Muhammad amekufa, darabtu unuqahu bisayfi hadha, nitakata kichwa chake kwa upanga wangu huu, fa innahu munafiq, ni munafiq. Sasa Umar ni aje? Anasema Umar, mtume hajafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kama jinsi Musa aliendaga siku 40 akarudi, atarudi na yeye. Yani Umar ni yale mapenzi makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimfanya asione haki. Kuna wakati mapenzi yanapofoa, alhubu yu'mi, wanasema mapenzi yanapofoa Sheikh. Kuna wakati mtu anaweza kaenda kumchumbia mwanamke, watu wote wakamwambia ndugu yangu, huyu mwanamke unamjua, lakini unaona Waswahili mpaka anaficha na uchumba. Watu wanamnasii bana, huyu hautaweza hapa, utafua dafu. Anasema wengine, oh, hamna mapenzi, mimi ndio niko dume la mapenzi. Kisha anaenda kuoa, yamtokea puani. Mwanzo alikuwa anaona kama yani haoni mapenzi, mapenzi yalimpofoa. Hubuka lishay yu'mi wa yusammim, wanasema Waarabu, kupenda kwako kitu kinaweza kikakufikia hatua kikakufanya ukawa kipofu au ukawa kiziwi. Kwa hiyo Umar akasema atakayesubutu kusema kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa, mimi nakata kichwa. Kikundi kikubwa cha vijana kikawa upande wa Umar. Kwa nini? Kwa sababu vijana wengi matamanio yao hawataki mtume afe, si ndio hivyo? Wanataka tu mtume abaki. Lakini wazee wanakuwa na busara. Wakamtazama mtume kama mtume ashakufa, wakabakia sawa pembeni. Umar anasema atakata kichwa na mzee atamkata kichwa. Wazee wakamwacha, hawamsemeshi kitu, wakampa macho. Umar abaki atizama, kundi likubwa liko nyuma yake la vijana, atizama nani kazi gani atasema. Wazee wetu wanajikalisha kimoko na hikma. Abubakar alipokuja akaona watu wako kundi mbili, akatazama, hakumili kwenye kundi hata moja. Na hili ni tatizo ambalo liko hata hapa nyumbani, watu tunamili kwenye makundi. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akaingia mpaka chumbani, akaenda akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafungua uso, akaona Mtume amekufa kweli, akambusu. Na hii ni dalili ya kujuzu kumbusu maiti. Akawa ametoka akarudi pale kwenye yale makundi mawili. Na hii ni nasaha kwangu na kwa watu wote, wallahi kuna wakati wakutana watu wako makundi, usisubutu kuingia kwenye kundi hata limoja. Wallahi, kuwa kati kwa kati, wanasihi watu. Na wale maswahaba walikuwa kati kwa kati wakati wa fitna ya kina Aisha na kina Ali ya kina Muawiya, wale ndo mwisho ilikutanika kama wao walikuwa kwenye haki. Abubakar hakuwa kwenye kundi la Umar. Tena Umar ni kipenzi chake, sheikh, rafiki yake wa karibu. Hakuwa upande wa Umar, hakuwa hata upande wa wazee. Alimwambia Umar, acha niseme. Umar anakataa, Abubakar aseme niache niseme. Anamwambia uskut, kaa kimya niseme. Umar hataki Abubakar aseme. Tena Umar anamheshimu Abubakar ukweli kumheshimu, lakini kwenye fitna al-uqulu tadhhab, chama cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Fitna ikitokeaga akili zinaendaga. Mtu mwenye busara na akili na elimu anafanya majanga, mnashangaa. Na huyu na yeye unashangaa Sheikh, hiyo ni fitna. Abubakar Siddiq akamwacha Umar, akaanza kusema, jamani, ambaye alikuwa anamuabudu Muhammad, Muhammad amekufa. Umar amsikia Abubakar anasema amekufa, na yeye ndiye mtu atasema alikufa na uwa. Anamtazama Abubakar, yani anasikia anatetemeka kwa hasira. Kisha Abubakar anaendelea anasema, lakini mwenye mwabudu Allah, Allah yupo. Kisha akasoma zile aya dalili, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul Afa imata au kutila nqalabtum ala aqabikum, mtume ametanguliwa na mitume wengine, hivi akifa ndio mnataka kuacha dini yenu? Hii kufa mtume ni kawaida. Umar asikia hizi aya anatepeta. Umar anaanguka chini analia, anasema wallahi, kana kwamba hizo aya ni aya zipo alikuwa anasoma kila siku, eti kana kwamba hizo aya ndio mara kwanza zinashushwa. Akatulia. Hapa pako faida. Abu Bakar alikuwa ni mkubwa kiumri kuliko Umar kwenye haki. Kwa hiyo al-akabir wakubwa wakubwa zetu. Tulikuwa sijamuona Baazizi. Sasa Baazizi tunamwona yeye aje huko. Umeuliza swali mbili wewe? Ah, basi wapo kwa wengine. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uko kwa salam. Mge Baazizi, karibu karibu kwa inshallah, barakallahu fik. Mkina kitabu Azizi hapa aje kalam.
Naam Sheikh.
Naam.
Sisi tuna mashehe kwa kweli kuhusu bida.
Naam.
Tunajua vizuri sana kama walihudhuria mambo ya bida, walienda katika ziara za bida na hawakutaka kurejea kuomba msamaha au kuomba tuseme kuomba nini? Kuomba radhi Waislamu kwa sisi kama tulienda kule kuhudhuria hicho kitu, tulienda basi kwa kusawazisha tu na watu, wakabidi waendelee na misikiti ile misikiti yao ya kisuna. Je, au tukiwapima tukasema hawa hawafai kuendelea na hiyo kitu, na uhakika na ushahidi tuliwaona watu, tutakuwa tumefanya makosa.
Unachekesha sana. Sasa unataka kuomba radhi wewe. Walikosea wewe, ulikosea Mungu. Nataka pia asimame bana, naomba radhi Waislamu, nimekosea, nimeenda maulidi. Sasa wewe unajua kama maulidi ni bid'a. Akwambia radhi yani, wewe unajua kama maulidi ni bid'a. Akwambia radhi ya nini? Yeye na Mola wake, watadili na Mola wake. Sisi jukumu letu ni kumnasihi bana, hapo umetereza. Sawa eh? Jukumu letu sisi ni kumnasihi, umetereza hapa, ulipiga pancha. Eh? Tukishamnasihi inatosha. Akirejea asirejea atajitu. Tukimwona akirudi tena tunakosoa tena, bana maulidi bid'a. Basi ndio jukumu letu. Lakini huyu mtu yeye jukumu lake ni kwa Allah.
Anaendelea na msikiti akiendesha sasa watu wa sunna,
Anaendesha msikiti wa sunna maulidi, eh?
yeye
Maulidi, maulidi.
aleti maulidi lakini yu anahudhuria kule na huko anahudhuria, anakuwa fasi mbili, anakuwa fasi mbili, hayuko huku wala hayuko huku.
Ai, sawa. Sali. Ushamuona kama nasihi? Ushamuona kama nasihi?
Wako watu walimnasihi, na mimi sijampata.
Wewe kwa hiyo unataka kumtoa msikitini. Usimtoe msikitini, wache wale walimnasihi ndio yaani wewe jikalize kwa pembeni sheikh. Wewe jikalie pembeni. Wapi tumache? Wewe unajua kama bid'a maulidi ni bid'a.
Ndio
Sasa unasumbukia nini? Mpaka aje kutoa udhuru kama mimi nilikuwa nimekosea maulidi pale nimeteresa, ndio utaamini kama ni bid'a.
tunahofia kuwa nasiji kukokote na wengine kuleta ngambo ile ya pili.
Wenye wanajua kama maulidi ni bid'a. Wenye wanajua kama maulidi ni bid'a.
Sasa anapewa mawaidha, anapewa na waingiza kiakili na
Sasa mashehe ni wenyewe kukaripia maulidi na kukaripia kitu cha bid'a. Kitu cha bid'a kikifanyika mashehe lazima kikaripie.
ndio.
Lakini kumkaripia yule mtu hapana. Kwa sababu yule mtu anaweza kawa iko na sababu nyingi tu. Anaweza kuwa na sababu nyingi za kwenda kule. Anaweza kuwa ni matamanio, anaweza kuwa ameteleza, anaweza, mwache kwanza yule. Lakini kuna wakati mashehe wakubwa wanaweza kukaa chini, mashehe wakubwa wakasema hapa tumefikia huyu shehe, tumtangaze, tumtahadharishe. Inawezekana. Sasa ikiwa ni mtu ambaye tunamjua ni miongoni mwetu, tuko pamoja naye misikitini, tunamjua ni anatufanyia mawaidha, tunaenda misikiti yake na nini, kisha baadaye tukamwona kama hayuko vizuri vizuri, mashehe wakubwa ndio wanachukua karari, ndio wanasema sasa tumekaa tumekubaliana, huyu jamaa tumemtenga, tusimkaribishe kwenye msikiti yetu, msikiti wake ana nguvu, tusimfuate. Ndio kisi inavyoendaga hivyo. Na ndio maana hata Umar bin Khattab radhiallahu anhu kuna masuala yakijitokeza anakusanya maswahaba shehe. Sheikh Suhaimi ametoa nasaha nzuri sana kwenye kitabu chake alikuwa anatahadharisha vijana kubidiisha. Akasema hivi, leo nakutana kijana anavamia masala makubwa ambayo yalikuwa yakitokea wakati wa Umar, anawakusanya maswahaba wote, wanakaa vichwa vinatazama chini, vichwa vinaota mvi kwa kutafuta ni jambo gani watachukua ili liende na maslahi ya Uislamu. Lakini ukuta mtu anasubutu kabisa, yeye anauoga. Akanasihi nasaha kubwa sana. Kwa hiyo mambo ni mambo mazito Sheikh. Unaweza kujikutana unaingia kwenye mambo mazito, Allah anakuhesabu vikali sana. Wallahi usiingie. Allah wallahu aalam. Naam. Kwa bidaa. Haya, hautoi mawaidha tena. Potelea mbali. Hii inakuwa ni kamavu. Haya, kuna wakati unaweza kufanya suluhu na mtu wa bid'a. Sulhu sio maana yake tu mnaenda kuvuta sunna. Kwenda kufanya naye sulhu, unaikaa naye unaambia bana, Tunakaa na wewe tunakukataza mambo mbili tatu nne tano, inaweza kuwa ni suluhu. Aya, kuna wakati hata huyo mtu wewe unaitakidi kama ni mtu wa bid'a, sio mtu wa bid'a. Wewe ndio unaona kama ni mtu wa bid'a, lakini sio mtu wa bid'a. Asha unakataa kufanya naye suluhu. Mimi sio kufanya suluhu na mtu wa bid'a. Auone kama unamdhulumu huyo mtu, labda ameteleza tu. Na kuna wakati naam, wewe ni mtu wa sunna na wewe ni mtu wa bid'a, na wewe umemkosea kishakhsia, kiutu umemkosea. Sio masala ya mambo ya bid'a na sunna. Ni maswali ya wewe ulimtukana mwenzako kwenye utu wake. Kwa hiyo inabidi umuombe msamaha kwenye utu wake. Hii yote ni katika suluhu inaitwa. Suluhu maana yake nini? Suluhu ni kukaa na mtu mnakubaliana baadhi ya mambo. Anaweza akawa yeye ndio mkosefu. Suluhu maana yake mnakaa mnataka mjue mkosefu ni nani, pawe msamaha. Sasa hivi mtu wa bid'a ukikaa naye umuoneshe makosa yake, haikubaliki? Inakubalika. Sijui suluhu hiyo. Tatizo hili neno suluhu tunalibana sana, lakini wakati wa sheria lilikuwa lipana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi katika maajabu nimesikia dalili, nimesikia za maajabu nikaishiwa. Ni pale penye nimesema Mtume alifanya sulhu na watu wa Hudaibia, makafiri. Mtume akajishusha kwenye mambo ya haki, wallahi amesamea kwenye mambo ya sunna, akayavuta mambo ya sunna. Tena alikuwa na nguvu ya Mtume, alikuwa na nguvu kuliko watu wa Hudaibia, watu wa Maka alikuwa anashinda nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu atasubutu kusema kama watu wa Maka walikuwa wameshinda Mtume nguvu. Mtume alikuwa na majeshi wengi na maswahaba walikuwa wanakazania vita kwa sababu wanajua kama tunawashinda nguvu. Lakini pamoja na hivyo vyote Mtume akavuta, akaacha baadhi ya mambo ya sunna, mambo ya haki, mambo ya Uislamu. Miongoni mwao akamwambia vuta bismillahir rahmanir rahim. Arrahman rahim tuikubali. Mtume anavuta shekhi. Leo vuta bismillahir rahmanir rahim, sio kafiri huyo. Mtume akakubali. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiritadi akaja huko hauna ruhusa ya kuja kumchukua. Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam? Man badala dinahu faqtuluhu, mtu akibadilisha dini yake muueni. Mtu akiritaji, haha, nimekumbuka masala. Kuna mtu mmoja aliniuliza masala, eti kuishi kwenye hoteli ya murtad. Mimi kwanza nilikuwa sijui kwanza, sikuwa sijui hivyo. Nikasikia mtu ananiambia, unasemaje? Kuishi unaichukua hoteli ya murtad ni haramu, makosa. Sasa nani amefanya hivyo? Nikapigwa pigwa mafumbo, si sielewi. Lakini mtu mmoja akawa mtoto mzuri akanichukua mkono akamwambia, bwana, mambo ni mbili tatu nne. La, kumbe ndio hivyo. Sawa. Mtu mwingine katika shekhe zangu, mimi nawaita ni masalafi. Kuna mashekhe zangu hapa nyumbani waita ni masalafi. Akanitafuta kwenye inbox akanambia, bana wewe inabidi kuishi kwenye nyumba ya murtadi ni makosa. Kuishi kwenye nyumba ya murtadi ni makosa, kusema ni vizuri. Lakini sasa mimi nikutana hapa nyumbani pako kitu kimoja, wallahi ni makosa hichi kitu. Sijua shehe zangu hapa Azizi na Bwana Suleiman, naweza kwa sijaona mimi, watanikumbusha. Hapa nyumbani kuna kosa, sijui limetoka wapi. Kosa ni hili. Mtu akiritadi moja kwa moja tunamtenga. Lakini vitabu vya elimu vinaruhusu mtu akiritadi unaweza ukatafuta gisi ya kumrudisha katika dini, na katika kutafuta unaweza ukamtembelea, ukampa zawadi, ukakaa naye, ukacheka naye, ukampa mawaidha. Lakini nyumbani ukikuona afanya hivyo na yeye X, na wewe unapigwa X, ndio nini sasa hivi? Mpaka Uthman bin Affan alimsaidia ndugu yake murtad. Mtume amesema swalla sallam, saba uqtuluhum walau wajadtumuhum mutaalliqina bi astari alkaaba, watu wa saba waueni hata mkiwakuta wameshikamana na zile kama za vile vitambaa vya Kaaba, waueni watu wa saba. Mtume akawasamia watu wengine wote isipokuwa watu wa saba. Miongoni mwao alikuwepo kaka yake na Uthman fi radhaa, alikuwa miritaji. Maswahaba wako wanatazama, wakimuona atakatwa kichwa. Uthman akamchukua mkono akamwambia twende, akamwambia hapana, utaniua, akamwambia twende. Maswahaba wanamtazama, huyu ni murtad. Uthman anambia kaka yangu asubutu mtu mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafika pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia we, Uthman akamwambia kaa pale tu muombe msamaha, kikataa muombe tena msamaha. Akamwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye miguu akamwomba msamaha, nisamee Mtume. Mtume akakaa kimya. Akamwomba mara pili, mara tatu, Mtume hakuwa anakaa kimya, Mtume akamsamehe. Aliposimama akatoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatizama sahaba, akamwambia hal qataltumu, kwa nini mkumuua? Wakamwambia Mtume, hatuwezi kuchukua hatua Ya kumuua mbele kwenye kikao chako, ungetuashiria basi kwenye macho. Mtume akasema makana linabiyin, haifai kwa mtume an yakuna lahu khainatul a'yun, awe na khiana ya macho, akawa ni msamehe hivyo. Kwa hiyo mtu ukiweza kumnufaisha ndugu yako murtad, mnufaishe shekhi. Ukiweza kumnasihi ndugu yako murtad, ukamnasihi, ukakaa naye, ukacheka naye, ukamfanyia da'wa, inakubalika. Sasa twende kwenye masala. Je, umeenda pale sokoni kwa Sioni, ulimkutana murtadi yuko na biashara yake, ndio ununui? Nani anasema hivyo? Nani amesema hivyo? Sijaona alim anakataa kwenye biashara kuamiliana murtad. Kwenye biashara ukichukua hoteli ya murtad, si unampa pesa? Kwani anakupa ya bure? Unampa pesa shehe. Ngoja nisome kwanza fatwa kidogo hapa ili muhakikishe hatuna tabia kusoma fatwa. Acha nisome fatwa kidogo hapa, nimeziandaa. Naam, tuanze kwa Ibn Qudama. Huyu ni mmoja katika ulama wakubwa sana. Ibn Qudama iko na kitabu chake kinajulikana sana kiitwacho Al-Mughni. Ndio penye ulama wanasoma kwacho hichi kitabu. Anasema rahmatullahi alayhi, Ibn Qudama anasema wala yuhkam. Tuache kwanza maneno ya Ibn Qudama, tuchukue yangine kwanza mafupi yatatuelewesha vizuri. Ulama wanasema fa inna dhalika wa ala iftiradi thubutu riddati hadha at-tabib wa israrihi alaiha. Tumemjua kama huyu tabibu ameritadi, daktari ameritadi, unaenda hospitali wanakuambia huyu daktari huyu ameritadi, eti unataka mimi siwezi katibiwa na murtadi, unakufa sasa. Fa inna dhalika la yahrumu ala almuslimi at-ta'amulu ma'ahu fi hududi mihnati, sio vibaya kuamiliana na murtad kwenye kazi yake. Sha'nuhu fi dhalika sha'nu sairi at-ta'amulat at-tijariya kalbai'i wash-shira'i wal-ijara. Kuuziana na mtu ameritadi, kumuuzia, unamnunulia, unakodesha, ni jambo linajuzu. Wa amma min haythu al-afdal fa in lam yakun hunaka madkhal li da'watihi lilhaq wa taqribihi min au ma ila dhalika min al-maani falbu'du anhu wa tatatub lada ghairihi au law afdal. Ikiwa kwamba kuamiliana na ule murtad hautapata gisi ya kumfanyia da'wa na kumkurubisha kwenye Uislamu, ukipata mwingine ni bora zaidi kuliko yeye, lakini ni jambo ambalo linajuzu kwenda kununua kwa murtad, kukodesha kwa murtad. Sasa hili wanasema kwamba kununuliana na murtad limetoka wapi? Na ndio amelisema. Kwa hiyo ulama wanaendelea wanasema, huyu ni Sheikh Saleh Munajjid anasema waman thabatat riddatuhu biyaqin wa kana min al-aqarib umila ala an-nahwi tali, mtu ambaye itathibiti kama ameritadi na ni katika ndugu zako, kuna njia sita ambazo unaweza kuzitumia katika kuamiliana naye. Akasema ya kwanza, wujubu albaraa mimma huwa alayhi min alkufri wa ridda, mwambie waziwazi kwamba huko kuritaji kwako tuko mbali na hilo jambo, hatukubali kuritaji. La pili, tahrimu muwalatuhu wa muwaddatuhu wa mahabbatuhu, kuharami inakuwa ni haramu kumpenda. Jambo la tatu, wujubu nushuhu wa da'watuhu ila Allah ta'ala, wujubu nushihi wa da'watihi ila Allah, inawajibika kumpa nasaha na kumuita kwa Allah. Nne, jawazu ziyaratihi watahadduthi ilayhi wa mujalasatihi bighard da'watihi walhirsi ala hidayatihi, inajuzu kumtembelea na kuongea naye na kukaa naye kwa malengo ya kumfanyia da'wa na kumuongoza. Liman kana ahlan lidhalika, mwenye ana uwezo huyo. Tano, jawazu silatihi bilhadiya wa nahwiha litahbibihi fi tauba wal hidayah, unaweza kumpa zawadi ili umpendeshe kuongoka. Na sita, hajruhu wa muqata'atuhu idha istamarra ala dalalihi, na unaweza ukamwekea bifu akiendelea hiyo hali, hasa idha kanat almaslaha fi alhajri, hasa hasa ikiwa kama utamuhama kuna maslahi. Kwa hiyo kuamiliana na murtad katika mambo ya biashara ni mambo ya kubalika. Kwa hiyo kwa kifupi, watukufu Islam, Hatusemi kwamba mtu unaweza ukavuta sunna eti kwa kufanya sulhu na mtu wa bid'a, hatusemi hivyo, lakini tunakwambieni kwamba unaweza kufanya sulhu na mtu wa bid'a kwa maslahi yoyote, kama jinsi Mtume swalla salam alifanya sulhu na watu wa Maka kwa maslahi ya da'wa. Unaweza kufanya sulhu na mtu wa bid'a kwa sababu ya kumziwia na kumwambia mambo ni makosa, usiarudi, tunakutenga au tutakuwekea vikwazo hapa katika nchi yetu. Au ukafanya sulhu na mtu wa bid'a akakwambia acha hii na hii kwa sababu iko na nguvu, kamsikia. Yani sulhu ziko aina nyingi, lakini tatizo pelipo ni pale penye tunakataa kufanya sulhu na mtu ambaye wewe unadhani mtu wa bid'a, lakini uhakika wa mambo sio mtu wa bid'a. Wallahu a'lam.
Alafu akikataa huyo mtu shehe, itakuwa aje? Alafu mimi nikisema sitaki kumshorea, mimi nikiamua sitaki
Ukiamua kukataa kumshauri ina neno
mtu wa bid'a au watu wa murtad, mimi nasema simshorei.
mtu wa bid'a murtadi. Ukiamua kuacha kumshauri murtadi ukaenda kumshauri mtu mwingine sawa, lakini mtu atamshorea, usiseme kama alifanya makosa. Mnaninyima fursa ya kuwapa washehe wangu watoe kalima jamani. Kwa sababu maswali naogopa kuwapa washehe wangu. Anasema kitabu ambacho tunasomesha kijui jina Al-Ibana an kaifiyati taamuli ma'a al-khilafi baina ahli sunnati wal jamaa, namna jinsi wataamiliana watatumika watu wa sunna wanapokoseana, ulama wa sunna. Kama mwenzako mtu wa sunna ameteleza akafanya maulidi, inakuwa vipi? Tunaamiliana naye aje? Ndio kitabu chetu hichi inshallah. Kitabu naam. Kwa mtu mwenye anataka chapa, lakini kwa mashehe zetu ndio tutawapa chapa za bure, lakini kwa Waislamu wa kawaida, wanafunzi tulabu la ilmu wanaweza wakapigisha kopi. Maana tukisema tuwape wanafunzi elimu tutakutana hela zimeisha. Naam.
Kwanza Allah awarehemu mashehe wetu waliotangulia na hayo.
Amin.
Kuna maswali mawili. Swali la kwanza linasema vipi Waislamu wanaweza kukabiliana na mvutano
Wanaweza kukabiliana na
wanaweza kukabiliana na mvutano kati ya mtu binafsi na
maswali ya alim
Wazazi
la wazazi. Sawa sawa. Basi jibu la kwanza.
Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa kweli katika acha niseme katika mitihani ambayo watu tunajaribiwa kuishi katika nchi za kigeni. Kuishi katika nchi za kigeni ni jihadi iliyokuwa kubwa sana, ni jihadi iliyokuwa kubwa sana. Nadhani mashehe zangu wanafahamu, wanaishi katika hizo nchi za kigeni. Acha tusizungumzie hizo nchi za huko. Mimi mwenyewe nimeishi Uturuki, tunafahamu kwamba ni nchi ya Kiislamu, lakini nilipoona hali ya Uturuki, basi wenye wako nchi zingine sasa si kwa za Kiislamu wana matatizo makubwa. Ikiwa Uturuki ni nchi ya Kiislamu, mambo yanayofanyika basi zile nchi zingine ni hatari iliyokuwa kubwa sana. Mfano hivi, kuna nchi ambazo unakutana si za Kiislamu, lakini kadhalika hazina madhara kwa Waislamu, haziwazilii Waislamu kufanya harakati zao za kidawa. Sawa, mtu huyu anaweza akapambana na nafsi yake akazidisha kufanya ibada kama inavyostahili. Mbaya ni pale utaishi katika nchi ambayo ina madhara kwako wewe Muislamu katika kufanya ibada. Labda unapotaka kufanya ibada unaziwiliwa, hupati na nafasi. Hapo wanazuoni wetu walituambia tunaingia katika masala ya hijra. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen Allah mrehemu, katika kitabu chake Sharh Riyadhus Salihin alipokuwa anasherehesha zile hadithi za hijra, akazungumza kwamba alhijra ni alintiqalu min baladi lkufri ila baladi lislam, ni kuhama kutoka katika nchi ya kikafiri kwenda katika nchi ya Kiislamu. Lakini leo kuna mtu anatoka katika nchi ya Kiislamu anahamia katika nchi ya kikafiri. Hii ni hatari nyingine. Au mtu ukawa uko katika mji au katika nchi ambayo ukafiri ni mwingi na pako sehemu nyingine ukafiri ni mdogo, Basi inakubidi wewe uhame kutoka katika sehemu ya ukafiri mkubwa kwenda ile sehemu ya ukafiri mdogo, mahala tu ambapo utapata wasaa wa kufanya ibada yako. Lakini ndio imeshindikana. Utasikia mtu anakuambia mathalan, nimezalikiwa Marekani, kule Marekani sipati nafasi ya kufanya ibada. Mfano unatoa maana najua hapa kuna watu nafsi zao zimemili Marekani, nadhani kaamkiwa kiamu laili ikawa tatizo hapa. Tunaendelea, mfano nimetoa hesabu. Kwa hiyo ukabanwa, lakini hauna ule wasaa wa wewe kuhama kutoka ile sehemu ambapo ukafiri ni mdogo. Mtu kama huyu anaingia katika watu wenye udhuru, wanaingia katika watu wenye udhuru na wala hawalaumiki na sheria, lakini inabidi kama jinsi Allah alivyosema, fattaqullaha mastata'tum, ni kupambana na nafsi yako kadri ya uwezo wako, kumcha Allah yale uwezayo, kumcha Allah yale utakayoyaweza. Pambana na nafsi yako, usipelekwe na matamanio ya nafsi mahala ukasikia ukupa na maasi na ukasema madam niko Marekani acha niende huku huku tu, Allah anaona nia zetu. Umejipeleka wewe mwenyewe kule. Kumbe kubwa zaidi, pambana na nafsi yako. Alafu kitu ambacho huwa tunasahau daima, watu tunafanya kheri, tunasahau kumwomba Allah dua wakati wa kheri. Tazama Nabii Allah Ibrahim, Allah aliposema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Nabii Allah Ibrahim na Ismail walikuwa wako wanainua nguzo za Alkaaba, lakini hawakutosheka na hilo, walifanya nini? Rabbana taqabbal minna, na dua zikafuatia juu. Kumbe ni vyema tunafanya ibada na tumwombe Allah katika zile ibada tunazozifanya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, humu ndani kuna mcha Mungu kumshinda mtume?
Hakuna.
Hamna, bila shaka. Lakini maadhalika na ucha Mungu wake wote alikuwa hakosi kusema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, thibitisha moyo wangu katika taa yako, katika dini yako. Na ndio mcha Mungu huyu anatushinda sisi wote. Sisi wote tunakubali kwamba mtume ni wa peponi, lakini maadhalika na ibada zake zote bado angaliki anazidi kumwomba Allah thabati. Mtume alikuwa anafanya ibada mpaka Aisha na mtume anapasuka, Aisha anamwambia acheni navyo, wewe umekwisha samehewa. Mtume anamwambia nisimshukuru Mola wangu. Kwa hiyo watu tufanye ibada, tupambane na nafsi zetu, na huku tunamwomba Allah thabati. Tusijiamini katika matendo tunayoyafanya. Hili ni tatizo, ni katika vitimbi vya sheitani. Mtu unajiaminia kwamba mimi siwezi nikamuasi Allah, haujui mwisho wako. Ukichunguza makundi potofu kama vile mathalan kundi la Mu'tazila, pako kundi la Mu'tazila, pako kundi la Jahmia. Ukichunguza waanzilishi wa haya makundi walikuwa ni watu wenye elimu, tena elimu kubwa, tena walikuwa katika wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba kama kina Jahm ibn Safwan, akina elimu zao zote wamekwenda wapi? Wamepotea. Ndio maana tupambane na nafsi, maadhalika tukithirishe sana kumwomba Allah thabati katika yale ambayo tunayokuwa tuko tunayafanya. Wallahu a'lam.
Swali lako la pili kuhusu kupandikiza, mathalan unasema kupandikiza uzazi. Naam, kupandikiza uzazi, haya ni masala ambayo yako kileo, ni masala ya kileo, hayakuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ulama wakakutana sana katika masala kauli nyingi kama kauli tano, lakini kauli ambayo imekaliwa na Rabitatul Alam Alislami, wale mashehe wakubwa wakubwa wamekaa chini wakatoa natija, wakasema inakubalika kwa shuruti fulani. Miongoni mwa hizo shuruti isiwe pako kupoteza uzazi, ukoo. Yani mathalan kuna watu unachukua maji yako yanapelekwa kule yanawekwa, unakutana ile maji akawekwa mtu mwingine ajue huyu mtoto ni wa nani, ikawa ukoo umezagaa. Wakaweka sharti ya kwanza. Sharti ya pili wakasema pia iwe ni mke na mume. Mke na mume, haiwezekani mke kupata mimba mpaka wapitie hiyo njia. Ikabidi wakaenda kwa madaktari wakalifanya jambo hilo kwa umakini sana baina ya mke na mume. Waliweka kama sharti tano ambazo zipo. Na kitu kingine wakutana, kuna wakati uzazi mnao mmechelewa tu, tunaomba subira kidogo. Kwa hiyo ndio jawabu la La rabita haraka haraka katika hiyo pointi, kutokana na wakati umeisha, ndio maana najibu kwa kifupi. Naam, kuna mtu hapa ametoka wanakuja, ukasemaje kuhusu kuhitaji?
Na maswala kama manne hivi. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Swali la kwanza ni kuhusu hutuba ya Ijumaa. Kwa nakusudia Uislamu waishi maisha kati kwa kati, kama sisahau. Lakini kuna baadhi ya waumini ambao sijui kitu wameelewa kivingine mpaka sasa hivi. Na sijui kama kuna sheria ambayo iko hapa ambao wanaongelea. Kuna baadhi ya Muislamu unamkuta alikuwa na mazoea yake ya kuvaa kanzu, lakini baadaye ukamwona, mimi mwenyewe nikamwona amevaa nguo zingine zingine kinyume na kanzu. Nikamwambia vipi leo mbona hivyo hivyo? Nikamwambia si maisha nani kati kwa kati. Ndio kwa katika mimi kati kwa kati. Sasa watu waelewi. Kuna baadhi wengine wanakuambia bwana shehe tuambie kati kwa kati. Sasa hivi mimi hata nikaenda kuzini, nikija hivi mtu anaona nikumba tena.
Ni kati kwa kati, akenda kuzini.
Naam. Inabidi kidogo
Naam.
kwa sheria.
Kwa kweli kati kwa kati, kati kwa kati. Ni ndio neno tumenukuu tukasema Ibn al-Qayyim anaandika kwenye kitabu chake Ighathatul Lahfan, neno limoja lizuri kweli wallahi. Sasa tulitilie maanani, akasema hivi: ma min amrin illa walishaitani fihi nazghatani, hakuna jambo lolote isipokuwa shaitani anatafutaka kukutupa kwenye moja katika mawili, imma ila tafrit au ila taksir, imma apambana kusababisha ulizidishe kipimo au apambane akutupe uanguke ndani. Wala yubali biayihima dhafar, yani hajali la wapi lenye atapata, kama atakufanya wewe mkaziaje.